Mtazamaji, leo tumetembelea baadhi ya maeneo ya Yombo kwa Limboa. Tumekuja kwa ajili ya kuhoji mambo mbalimbali ya michezo na hususan kuhusu swala la hii timu yetu ya Taifa Stars inacheza leo, imecheza leo. Lakini pia moja kwa moja kuna wadau mbalimbali wapo kushoto na kulia wanahitaji kuongea na mimi kuhusu swala hili la kujua kuwa je, timu yetu imeendaje na inafuatiliwa vipi. Hii jamani ni Msewa TV, tupo online. Hapo kuna ndugu yetu mmoja akajitokeza mbele, kwa jina anaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Mau Gado.
Mau?
Gado.
Okay, wewe ni mkazi wa hapa?
Mkazi wa hapa hapa Yombo Vituka.
Okay, wewe kwa kuangalia leo, kwanza umeangalia mpira?
Nimeutizama vizuri tu.
Umeutizama vizuri mpaka dakika 90.
Zote dakika zote.
Kwa kuangalia kipindi cha kwanza, ni wapi ambapo tumekosea, tumetoka bila bila?
Style walioingia Stars kule Kongo wameingia nayo tena leo. Baada ya kujiamini kuwa tuko nyumbani tunaweza kuingia na style ile ile, lakini ubovu ulikopo pale mipira pembeni kupita. Yaani pembeni Kongo walikuwa wanatumia pembeni kama ndio njia yao kupita. Lakini si tukacheza vizuri kipindi cha kwanza, tukatoka sare kipindi cha pili, jioni tukaja tukapoteza mchezo.
Okay, wewe unavyohisi kuwa kuna baadhi ya wachezaji wa nje wamechukuliwa wameletwa hapa na kuna baadhi ya wachezaji wa ndani. So wewe unachohisi kama wewe ni wachezaji gani ambao unaona kabisa first 11 ingeanza kuwa kidogo wangeonyesha kuwa wana uhai katika timu yetu ya Taifa Stars?
First 11 kuanza, hayo ni mapendekezo ya kocha, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji walioitwa timu ya taifa ni wanaochezea ligi hapa NBC. Ni wachezaji wachache sana ambao wanachezea nje ya Afrika. Kwa mimi hilo sikuwa na uwezo kujaji sana, kwa sababu kocha yeye ndio alipanga line hapo na kuita kikosi na kakipointi kicheze hivi, wachezaji watakaoanza wengi watakuwa NBC, wengine hawakupata nafasi ya kuwaita.
Okay, ni nini ambacho tufanye, ni nini ambacho tunatakiwa tushauriane ili timu yetu ya Taifa Stars iweze kuwa imara?
Kwanza naomba kwanza mashabiki tusio tunakata tamaa na timu yetu, kwa sababu tusiposhangilia sisi hakuna yeyote anayekuishangilia, kwa sababu ukizunguka kote kila nchi na timu yake, na timu yake inapewa support na raia wake. Sisi tuendelee kuipa support timu yetu, tusio tunakata tamaa. Kwanza tuhitaji hamasa ya kutosha kuelekea uwanjani na sio kwenda kuiponda timu yetu ya taifa.
Okay, nashukuru sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Asante.
Okay, huyo ni baadhi ya shabiki mkubwa na kindakindaki wa timu yetu ya Taifa Stars, na hapa tupo sehemu ambayo ni mtaani na tuna uwezo wa kuwahost watu mbalimbali. Na nikipenda kama mwenye kamera njoo sogea huku, kuna baadhi ya ndugu zetu wapo wamekaa pembeni huku, lakini tuna uwezo wa kuwahoji na kujua jinsi gani matokeo yalivyokuwa. Usitoke, usichoke. Hii ni Msewa TV na hapa tupo online. So kuna waandishi mbalimbali, kuna wasemaji mbalimbali ambao tuna uwezo wa kuwahoji na mambo mengine akaenda. Hii ni Msewa TV. Pia tupo katika tawi letu hili la Simba, na hao uzuri wake wamefuatilia mpira na wameuona na wamejua leo jinsi ulivyo. So kuna mjomba hapa kidogo kasimama huku, tuna uwezo wa kumhost kidogo. Kwanza kidogo samani kidogo basi. Okay, samani kwa majina yako matatu, unaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Forest.
Nani?
Forest.
Okay, wewe kwa mpira leo wa Taifa Stars na Kongo uliuona vizuri?
Nimeuona vizuri.
Kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90.
Nimeona vizuri.
Ni nini na wapi ambapo tumekosea sisi kama wapenzi na wadau wa soka hili la Tanzania?
Uwezo tu.
Kiuwezo.
Uwezo tu.
Kama vipi?
Wenzetu wana uwezo kuliko sisi.
Kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, tulijiamini vizuri na tuliua na confidence nzuri. Ni kipi ambacho tulikosea katika kipindi cha pili hakuweza kuhimili goli la wenzetu kupata goli?
Tulijua kama sisi tunawaweza.
Tulijua kama sisi tunaweza.
Sisi tunaweza bila kuangalia kuwa sisi ni wadogo kuliko wao.
Okay, na unavyoona matarajio yetu hapo baadaye, je, tuna uwezo wa kupata kikosi kilichokuwa kizuri?
Tuombe Mungu.
Ni kipi ambacho tunatakiwa tuboreshe katika kikosi chetu cha Taifa Stars?
Academy inahusika.
Academy Je, unachoona, je, ni wachezaji ambao wanatakiwa wawe hapa Tanzania au tuwatoe nje ya Tanzania?
inahusika. Hatuwezi kuwatoa nje ya Tanzania wakati timu ya taifa.
Ndio.
Maana yake kwamba hawa ndio wachezaji wetu. Hatuna wachezaji wengine, tuwalinde hawa, tuwaboreshe hawa tulionao.
Kwa upande wa beki wa pembeni kulia na kushoto tumeona kuwa kidogo walikuwa na pwaya pwaya. Je, ni kipi ambacho unachozungumzia kuhusu swala hilo?
No doubt.
Huyu ni ndugu yetu anaitwa Bwana Fosfos.
Forest, tulikuwa tunaongea naye kuhusu swala hili la michezo, lakini pia kuwa tuna washabiki na wadau aina mbalimbali, na kuna ndugu zetu wana uwezo wa kuongea mambo mbalimbali ya michezo hususan katika swala hili letu la michezo. Usitoke, hii ni Msewa TV na kuna ndugu zetu aina mbalimbali. Bwana, naomba usikimbie ndugu yangu, usikimbie. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa mwana.
Mambo yanaendaje? Naomba ugeukie kamera yako. Mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Majina yako matatu.
Majina naitwa Pasco kutoka ni shabiki wa Simba kutoka tawi la Mnyama Unyamani kwa Limboa.
Okay, mpira leo nafikiri umeuangalia vizuri wa Taifa Stars na Kongo.
Nimeuangalia. Mimi nadhani cha kuongea kwa wengine hatuna sana, ila ni makosa madogo madogo tu ambayo yanaweza yakatokea kwenye mechi yoyote. Japo wamepata nafasi, wametumia nafasi yao, na sisi hatukupata nafasi, hatukuweza kutumia nafasi. Kwa hiyo siwezi nikalaumu sana wachezaji au nikalaumu mtu yoyote kwa sababu kwamba imekuwa hivi, japo kuna changamoto ndogo ndogo tu, kwa sababu mpira ndio ulivyo na mpira ndio matokeo yake jinsi yalivyo.
Leo tumefungwa na tumeona mpira tuliocheza, tumecheza mpira mzuri sana lakini pia tumefungwa. Wewe kipindi cha kwanza uliona the way tulivyokuwa tunacheza mpaka hatujaruhusu bao la aina lolote. Kipindi cha pili tumeruhusu bao. Je, wewe kama wewe unaonaje mpira wetu the way jinsi tulivyocheza? Je, kuna makosa gani ambayo tunatakiwa tuweke sawa ili tuwe imara na bora?
Unajua mpira wa jinsi unavyochezwa ni mpira ambao unahitajika akili, na akili inatakiwa kutumika uwanjani ni akili ambazo wakati mwingine wachezaji wanazitoa kwa makocha na wanataka wakakifanya pale uwanjani. Kwa hiyo hizo mimi nahisi kama bado nitarudi pale pale kuzungumza hizo, nadhani ni mistake tu ambazo zinaweza zikatokea, na ukifanya mistake mwenzako atatumia nafasi nzuri atakufunga.
Ukipata nafasi ya kumshauri kocha wetu wa Taifa Stars, una uwezo wa kumshauri kipi?
Mimi nadhani kuna kwa upande wangu mimi nahisi kuna njia moja ambayo wanaitumia wachezaji wetu wa taifa wakicheza katika timu ya taifa, wanapenda sana kurusha mpira nyuma. Sawa, wanacheza kwa kulingana na nafasi na wao wachezaji wenzao jinsi wanavyocheza, lakini hii mpira unapenda kurudi nyuma sana, mimi kwa upande wangu hoga inaniudhi sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna nafasi nzuri tunaweza tukaipata kama mpira utakuwa muda wote wa kurudi nyuma. Watu hawakabi kwa pamoja, hawafikii miguuni wachezaji wapinzani wao. Kwa hiyo wanatumia nafasi tu zile ambazo anaziona yeye kwa nafasi yake, anaona akiifanya hapa ni sawa, lakini kiukweli bana, mimi pamoja na nasema kuna changamoto na nini nasema, lakini ndio wakati mwingine timu yetu inatuangusha kwa namna moja, kwa sababu kama ukiangalia hamasa imefanyika, viongozi wako watu wengi, yani afu ilikuwa ni siku ambayo imeenda nzuri sana, viongozi wako juu, waziri mkuu yuko pale, rais mstaafu alikuwepo pale. Kwa hiyo kuna namna nyingine ambayo wanatakiwa waitumie kwa kushawishika, kwa kufanya japo angalau basi, na imani mechi zinazokuja hizo tulizobaki nazo tunaweza tukaambulia kitu.
Je, unahisi uchovu wa wachezaji unaweza kusababisha kwa kufungwa leo?
Hapana, hakuna swala la uchovu hilo, hapana.
Hakuna wachezaji.
Hakuna swala la uchovu. Nadhani uzembe tu ambao kidogo tumeutumia sisi, wenzetu wametumia nafasi yao nzuri, wametufunga.
Naam, wapenzi watazamaji, tumejaribu kuongea baadhi ya watu na tumepata kujua mawazo yao, walitaka kuongea kipi, na tumegundua kuwa kuna baadhi ya vitu fulani havijakaa sawa katika mpira wetu wa miguu. Lakini sio hivyo tu, tutapita sehemu mbalimbali ili kujua na kutathmini maoni ya aina mbalimbali kwa kuhakikisha kuwa tunapata kujua changamoto ipi ambayo imetukuta katika timu yetu ya Taifa Stars. Mimi ni Shamte Ibrahimu kutoka Msewa TV, usikose. Bye, tutaonana tena.